Hivi hapa viatu vangu vimempanda viatu vyako hivi.
Hamna bwana.
Jina langu naitwa Martin White Rusinga alimaarufu Tinwhite, lakini ni msanii wa Tanzania, East Africa kiujumla na kote wanakonitambua. Niliamua kuweka filamu yangu katika Kipaji App kwa sababu kwanza kazi yangu inakuwa iko safe sana, inajilinda na maharamia wale mapirates ambao wanachukua kazi zetu, kwa sababu kama kazi tukitoa katika mifumo yetu ile ya kila siku ambayo tangu nilivyoanza sanaa nafikiri mnajua, inakuwa rahisi sana watu kutuchukulia poa na kuchukua kazi zetu kuweka katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo Kipaji App nafikiri ninavyoiweka, unaangalia tu pale pale, unalipia, baada ya mwezi mmoja na toka, na ukitaka kuangalia tena unalipia tena. Kwa hiyo ile pesa inanifikia mimi moja kwa moja, tofauti na mfumo labda wa CD, sababu naweza nikatoa hiyo movie yangu leo, kuna mtu kachukua akaenda kaeka kwenye kompyuta yake, alafu anaanza kubani, yani yeye mwenyewe anaanza kubani pasipo ile kuja kwangu mimi, yani ile movie yangu moja nabani kwa mtu shilingi 1000 au hata kama 500, lakini bado haiji kwangu mimi. Kuna mwingine mtaalamu sijui kaiweka wapi kaiweka wapi. Kwa hiyo tukaona sehemu sahihi ambayo naweza nikazilinda kazi zangu ni Kipaji App.
Shikamoo. Kwema.
Kitu ambacho nilikuwa nakitegemea katika sanaa yangu ni ukweli wa maslahi yangu, kwa sababu tutafanya hiyo biashara, tutakubaliana hivi, lakini mwisho wa siku itakuwa iko hivi. Lakini Kipaji App, kwa sababu kile kipato kinachoingia, wewe shabiki yangu Mtanzania, unaponunua ile kazi yangu, kiasi kinachoingia nakiona mimi mwenyewe kwamba da bwana, lile buku ndo lishaingia, ndo hili hapa. Kwa hiyo nalihesabu mimi mwenyewe.
Pepe bwana, kila ukija hapa mapepe kibao nini sasa?
Aisee, Kamugisha. Usinilimuvu basi. Nakukubali.
Tofauti ipo kati ya Kipaji App na majukwaa mengine ambayo nimepeleka kazi zangu. Kwanza kuna mengine unapeleka unauza master, unapewa hela yako moja tu pale, ukishamaliza unajua ndio mshamalizana, alafu ile kazi kule inaweza kakata miaka 200. Kama hiyo bado ipo hiyo kampuni au hiyo nini, mpaka watoto wako wanakuja nao wanakuwa na watoto, wanaanza kuitwa babu na vilembwe, yani hiyo kazi bado inaendelea. Lakini tofauti ya Kipaji App, ile hela yangu endelea kuiona na mimi hata kama hiyo miaka 200 niseme watoto wangu watasoma, watafanyaje, hata kama nimetokea mimi mwenyewe nimefariki, kuna watu ambao bado kwenye familia yangu wataendelea kuona kwamba kipato kinaendelea kwa staili hii, kama bado watu wanaendelea kununua kazi zangu.
Haya sawa, si change haina shida. Buku una. Sikia.
Wasanii wenzangu ambao wapo kama mimi ambao tuna hustle na tunajua soko letu lilivyo, na Kipaji App ipo kwa ajili ya maslahi yako. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukachekecha akili zako, sio lazima, lakini jaribu kuangalia maslahi yako wapi kwa upande wako. Kwa hiyo kama unaweza kuona changing zangu, unaweza ukaja, au kile ambacho nimekizungumza na tuko pamoja vile tunavyolalamikaga huko wazee, unaweza ukaja Kipaji App, kila kitu kiko wazi, kiko mezani. Na mashabiki zangu wengi sana ambao wanaangalia hizo movie YouTube, lakini sasa hivi kule hawazipati, na kuna wengine wanakuja wanalalamika, oya mzee, weka YouTube bwana, kuna 1 2 3 4 5 6 7. Na kwa sababu hiyo basi hamtoziona tena huko YouTube, maana kwamba nataka kuona kile ambacho na kilima nikivune kama kilivyo, kwa sababu kwenye kulima pale nalima na mia ndege nafanya nini, afu mwisho wa siku nakuja kwa tofauti. Kwenye Kipaji hapo napata huo mzigo wangu, lakini huko YouTube kama nilivyorudia mara ya kwanza, tunapata zile sifa za kijinga tu. Ah, mwanangu movie yako nimeiona mwanangu kwenye basi gani, yani kila nikienda nimechafuka nyinyi tu hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini sisi pale wanaangalia zaidi ya watu 60 kwenye ile basi, hamna kitu tunachokipata. Ushaona bwana, huko huko YouTube tukishaweka hizo movie wazee, sawa, lakini kuna watu tena wanazinyonya tena huko huko YouTube, wanaenda kuwauzia sijui wa Masai sijui wakulima gani huko polini, tunawakuta mtu anacho hivi. Sasa mwa alisheka na memory card hiyo kaekewa kwa 500 au buku. Mimi hiyo hainipati. Ndio maana nimeamua kuweka kazi zangu Kipaji App. Kama kweli unanipenda na unatamani maendeleo yangu, unaweza kujiunga na hiyo Kipaji App ukaangalia kazi ninazofanya na ukaniwezesha, yani unajua ile fikia kipindi mtuonee huruma jamani.
Nyapo nyinyi si ndo mlivyo nyinyi.